Sasa saa hii tunataka kuleta maendeleo area yetu, tunataka budget tusaidiwe ya kutengeneza barabara, kutengeneza maji, kutengeneza stima. Mimi nasikia huko bunge former chairman ya budget kabla Atandi hajakuwa chairman anaongea, anasema, "Oh, our debt ratio, debt to GDP is very high, we don't have money now." Wakati yeye alikuwa chairman ya budget, there was no stories like that. Alikuwa anaweka kila kitu pali moja. This country has been borrowing 50 years. For the last 50 years, this country has been borrowing to develop one region. Na sisi yote tunalipa hiyo deni. Watu wanalipa hapa ushuru, watu wa Migori pia. Hiyo ushuru ikorogotwa inalipa deni ambayo inasaidia area moja ama huko chini ama ni juu. Sijui hata ni juu ama chini. Saa hii ndio sasa sisi tumekuja tunasema barabara yetu ni mbaya, barabara yetu itengenezwe, na nimeona utazungumza wewe mwenyewe hapa. You have captured all the roads we proposed to you in the budget of 2025-2026. Sitaki kusema hiyo ni bajeti yako, lakini ile kitu imenishangaza, former chairman ya budget sasa anakuja anasema GDP ratio to sijui debt ratio. Mimi sitaki kusikia hiyo maneno. I don't want to know GDP, I don't want to know debt ratios. Mimi nataka barabara hapa Migori. Hiyo story peleka palingine. Your Excellency, hii nchi can only become one and cohesive when everyone gets their fair share. We don't want to take anybody's share the way Dr. Oburu said one time. We want to take our own share. Hata kama ni 0.1%, hiyo ndio share yetu. Na zamani unakumbuka mtu ya shares alikuwa ametenga sisi. Mimi nashangaa. Saa hii nimeona picha ingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathi Gachagua ndio new dawn in Kenya. Jamani, jamani bana. Unajua saa ingine mimi nataka hata Yesu arudi haraka. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathi Gachagua, naona Mukhisa Kituyi, naona inaitwa nani ile mwingine ile Chris Wamalwa, eh? No, Eugene Wamalwa. Naona watu tumetembea nao miaka mingi mpaka tukanyoroshwa tukalia pamoja ati new hope, new dawn. Unajua sasa tangu mzee Ojwang akufe, vitimbi sasa imeenda kwa wanasiasa. Sasa hii ni vitimbi sasa hii. Your Excellency, the country is more serious.